Uhali gani mwanafamilia? Kwa taarifa tulizo nazo kufikia hadi hivi sasa ni kwamba kampuni ya Sandaland ambayo inahusika na utengenezaji wa jezi za klabu ya Simba Sport Club imemtumia barua msemaji wa klabu ya Young Africans ambaye anafahamika kama Ali Kamwe kwa kumhitaji kulipa fidia ya shilingi bilioni 3 kutokana na kile ambacho msemaji huyo alizungumzia vibaya jezi za klabu ya Simba kwamba hazina ubora na hazikidhi viwango vya kuitwa jezi na kuathiri na kusababisha kuathiri kudolola au kutokuuzwa kwa jezi hizo za klabu ya Simba Sport. Kwa hiyo Sandaland wamemtumia barua hiyo kwa kumhitaji kulipa fidia ya kiasi hicho. Naweza kunukuu baadhi ya vitu ambavyo vilizungumzwa kwenye barua hiyo. Ukiachana na yote kwamba mwanasheria wa Sandaland wanadai fidia ya shilingi bilioni 3 kwa msemaji huyo Ali Kamwe. Kampuni ya kisheria inayosimamiwa na mfanyabiashara Sandaland The Only One ambaye ndiye mtengenezaji wa jezi za klabu ya Simba imemtumia barua meneja wa habari wa Yanga Ali Kamwe ikidai fidia ya bilioni 3 kutokana na kauli ya kumchafua mteja wao na imempelekea kuathiri biashara zake, na ya kwamba wanadai Kamwe alitoa maneno kwa kuwa viongozi wa Simba wamemsema sana Sandaland kuwa wanatukanwa kisa yeye na wakamsusia kwenye uzinduzi wa swala zima la jezi za Simba, ndio maana akaenda kufanyia dukani kwake. Kwenye uhitaji, yani kwenye demand notice hiyo, wanataka Kamwe afanye mambo yafuatayo. Cha kwanza kabisa katika hiyo barua inamhitaji Ali Kamwe kulipia fidia ya shilingi bilioni 3, na mbili, kumuomba msamaha hadharani Sandaland kwa kumkashifu kuwa anazalisha jezi mbaya hazina ubora, na namba 3, anapaswa kuomba msamaha kwa umma kupitia vyombo vya habari vile vile alivyotumia kuongea alichoongea. Namba 4, ana siku 7 za kufanya yote hayo, nje na hapo hatua kali zaidi watazichukua, yani Sandaland watazichukua hizo hatua. Kwa hiyo kwa namna ambavyo vitu ambavyo anataka kuvifanya Ali Kamwe ili aweze kusamehewa zaidi ni kuomba msamaha kwa kile ambacho alikitamka kwa kinywa chake ya kwamba jezi ambazo anazitengeneza Sandaland hazikidhi ubora au viwango vya kuitwa jezi, na kuhitaji.